الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira. Wa a'udhu billahi min sharri nafsi. Inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid: a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim. Wa yaquluna mata hadha al-wa'du in kuntum sadiqin. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yakhisimun. Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Wa nufikha fi as-suri fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. Qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya kuanza darsa yetu ya Qur'an katika surati Yasin, na ambapo katika darsa yetu iliyopita tulikomea aya ya 52 ya surati Yasin. Kabla ya kuanza darsa yetu, pana mulahadha mdogo ambao nimependa ni utamke mbele yenu kwamba katika kisa tulichokizungumza katika darsa zilizopita, tulipokuwa tukionesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa miwani ya Qur'an anaweza kabisa akahalalisha kifo cha mtu kwa ajili ya kuokoa imani ya watu wengine. Niliposikiliza mimi mwenyewe kisa kile, nilishangazwa kwamba kuna maneno niliyozungumza yanayoashiria kwamba waliouawa ni wazazi wa mtoto katika Surat al-Kahfi, badala ya kuwa mtoto ndiye aliyeuawa badala ya wale wazazi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika Surat al-Kahfi, katika kisa cha Khidri na Musa alayhi salam, Musa alimuua kijana aliyekuwa muovu lakini anapendwa na wazazi. Hii ina maana kwamba Mwenyezi Mungu alihalalisha kuondoka kwa mtu ili kulinda imani za watu. Lakini kwa dhahiri ya nilivyozungumza na mimi niliposikiliza ndo nikagundua kwamba sikusema kile ambacho kimo katika maelezo ya Qur'an, kisa cha Khidri na Musa. Kwa hivyo hili nimependa niliweke sawa sawa kwa sababu ni jambo la msingi na ni nukuu ya Qur'an. Sasa ile hoja ya msingi iko pale pale ya kwamba pengine kifo kina kheri, japo sisi hatujui yaliyojificha mpaka Mungu akupe siri ile. Sasa jana katika darsa yetu Sheikh Shamun alitoa mulahadha muhimu sana juu ya neno alwa'd. Yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Na mulahadha wake ulikuwa ni mzuri kwa maana ya kwamba haya maneno yaqulun, wanasema mata hadha alwa'du, ahadi hii itakuwa lini, in kuntum sadiqin, ikiwa nyie ni wa kweli. Ni maneno yamekuwa yakikaririwa sana na wakanushaji. Sasa tulisema swali ni kwamba alwa'du, na wala si alwaidu. Alwa'du ni bishara, ni habari njema nzuri. Alwaid ni habari mbaya ya kutisha, ya kuhuzunisha. Kwa hivyo tunaposema alwa'du siku ya Kiyama, tunakusudia pepo na kheri zote zilizokuwa katika pepo. Alwaid ni moto na adhabu na yote ambayo yanatisha. Ndio tofauti ya alwa'du na alwaid. Kwa hivyo swali lilikuwa ni kwamba kwa nini neno hili alwa'du katika aya kama hii limetumika mara nyingi katika Qur'ani, katika sura tofauti tofauti, lakini kinachofuata baadaye, baada ya mazungumzo yale, hapazungumzi wa'du, panazungumzwa mambo ambayo pengine ni waidi, pengine ni ya kutisha. Sasa Sheikh Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi ametoa maelezo mazuri sana katika kadhia hiyo, swali hilo. Labda nilielezee kisha nitayasoma kidogo maneno yake. Anachokisema kweli kinachozungumzwa ni waid, lakini Mwenyezi Mungu amesema alwa'du, na inafaa kuitwa ni alwa'du, yani habari njema ya bishara ya kufurahisha. Kwa nini? Anasema kwa sababu unapomuonya mtu juu ya matokeo mabaya ya amali zake, hasa huko akhera, yale matokeo yenyewe ni waidi, lakini kule kumuonya kabla hayajafikia, kabla hayajamfika, kuna yafanya yale unayozungumzia yasiwe tena ni waidi, yawe ni nini? Waadu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unampa tahadhari na maneno mazuri ya kumfanya asiingie katika hayo mabaya yatakayomfika. Nadhani tumeipata picha hapa. Kwa hivyo kuitwa waadi, alwa'du, ni kwa sababu anayeonywa kwa yale mabaya anafanyiwa jema na zuri la kumfanya asiangukie katika hayo. Sasa hilo limefanya ifai kuitwa ni alwa'du. Na ametoa maelezo marefu, lakini nitasoma baadhi tu ili iwe ni mahal ashahid ambapo tunaweza kuona hilo alolisimulia na kulielezea Sheikh Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi. Anasema katika siyaq na dhail ya aya hiyo, walwa'du huna raghama annahu indharun bisharri alladhi yantadhiruhum, na wa'd hapa japokuwa ni kusubiri shari ambayo ni kutoa onyo kwa shari ambayo inawasubiri hawa wakanushaji, illa annahu fi haqqihim yusamma wa'dan la wa'idan, lakini katika haki yao kule tunapowapa haki hii ya kuambia kwao ni wa'du si waidi. Kwa nini? Lianna at-tahdhira min ash-sharri qabla al-wuqu'i fihi ni'matun kubra, kwa sababu kumpa tahadhari mtu juu ya shari kabla haijamtokea, kabla hajaangukia katika shari, ni neema kubwa sana. Na kwa kuwa ni neema, imefaa kuitwa nini? Alwa'du, na wala si alwa'id. Kisha akaendelea katika, akatoa ushahidi wa aya za Qur'ani na maelezo mengine marefu. Kwa hivyo nadhani tutapata tumepata kwa mukhtasari kidogo maelezo katika lile ambalo Sheikh Shamuuni jana aliliibua katika darasa yetu. Sasa tuendelee katika aya ambayo jana tulikomea katika mazungumzo yetu. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yakhisimun fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Kisha Mungu akasema wanufikha fi suri, na patapulizwa baragumu, faidhahum min alajdathi, tahamaki watatoka wao katika makaburi, ila rabbihim yansilun, kuelekea kwa Mola wao mlezi wakienda mbio, ndio maana yansilun. Qalu, watasema ya wailana, kuangamia ni kwetu, ole wetu, maangamizo ni yetu. Man ba'athana min marqadina, nani aliyetu nyanyua, aliyetutoa katika malazi yetu, katika kulala kwetu. Na hili tumelielezea kwamba mshangao huu ni kwa sababu wametoka katika ulimwengu mmoja wanakwenda katika Ulimwengu mwingine. Kwa hivyo kile kilichokuwa kule katika ulimwengu ule hakina sifa zote za huu ulimwengu mpya. Na mfano wake ni aliyelala kisha akaamka, anahitajia muda kidogo azinduke. Mara nyingine akasahau alilala saa ngapi, au akasahau yuko wapi. Mara nyingine akasahau kwamba ndoto aliyoiota ni ndoto, manake akiamini ni ukweli, na hajui ni kweli mpaka atakapozinduka. Na taban mfano huu kwa hakika ni makini sana, kwa sababu mtu atakapotoka duniani vile vile kuna mambo ambayo atayaona vizuri pale atakapokuwa ametoka duniani, lakini akiwa duniani hawezi kuyaona. Unalala wewe unaona ndoto ya kufurahisha sana au ya kuhuzunisha sana, na hasa ya kuhuzunisha, unapoamka ndipo unapogundua kwamba ilikuwa ni ndoto. Na haya maisha yetu yana ndoto nyingi. Annasu niyamun idha matu intabahu, tukifa tu ndo tunazinduka kuona sasa kumbe tulikuwa tukiishi katika ulimwengu ambao tuna hisia nyingi ambazo hazina uhalisia. Uhalisia wa maisha ni kutambua akhira, ni kuishi wewe kwa kuitanguliza al-akhira, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, kwamba cha mwisho ni bora kwako kuliko hichi cha kwanza, hiki cha duniani kilichotangulia, kile mbora zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema qalu ya wailana, watasema ole wetu, kuangamia ni kwetu. Man ba'athana min marqadina, nani katutoa, katunyanyua, katufufua kutoka katika malazi yetu, pale tulipokuwa tumelaza katika ulimwengu huu kwenda katika ulimwengu mwingine. Hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun, haya ndiyo alioahidi mwingi wa rehma na wakasema kweli mitume. Haya maneno ni ya nani? Na haya maneno ni majibu ya swali lao, man ba'athana min marqadina hadha, nani katufufua kutoka katika malazi yetu haya? Watajibiwa hadha ma wa'ada arrahman, haya bwana ya kufufuliwa ndiyo yale alioahidi mwingi wa rehma, na haya ya kufufuliwa ndiyo yale ambayo sadaqal mursalun, wale waliotumwa wamesema kweli, yani ni misdaqun ya yale waliosema, ni vielelezo vya yale waliosema mitume. Sasa hapa kuna mengi ya kujadili kama tulivyosema. Hii ma katika lugha inaweza ikawa ni ma masdaria, inaweza ikawa ni ma mausula. Ikiwa ni masdaria, tutaweka masdari, tutasema hadha alwa'du, hadha au hadha wa'du arrahmani, hadha wa'du arrahman, hii ni ahadi ya mwingi wa rehma. Ama ikiwa ni mausula, hadha alladhi wa'ada arrahman, maana haipotei sana, ile yale madhumuni tunayapata takriban yale yale, kwamba hii ndio ahadi ya mwingi wa rehma, kufufuliwa nyie, kwamba mtafufuliwa, au haya ndiyo ambayo mwingi wa rehma ameahidi. Sasa kwa nini pametumika mwingi wa rehma? Pangetumika neno lingine tu kwamba hadha ma wa'ada Allahu, hadha ma wa'ada rabbukum, lakini ma wa'ada arrahmanu, kana kwamba wanaambiwa kwamba bwana msiwe na hofu, kwana huyu ni mwingi wa rehma. Ndio hivyo ilivyokuwa. Na je, kuna rehma kwao? Kwa sababu tunazungumza waovu hapa, wa ayatun lahum wa ayatun lahum, kwa sababu wakanushaji, na wakanushaji hao hawana kheri wala hawana rahma, kwa sababu tayari rahma ni kuambiwa yale ambayo hayajatokea kabla hajatokewa, hiyo ndio rahma. Yani kuambiwa juu ya shari itakayokupata kabla haijakupata ili uchukue tahadhari, hiyo ndio rehma. Wa sadaqa almursalun. Sasa mufassiruna wengi wamesema hivi, haya ni majibu ya kule nyuma tulikotoka katika aya za nyuma za Qur'ani, pale Mungu aliposema qalu, wakasema ma antum illa basharun mithluna, nyie sio zaidi ya kuwa ni binadamu kama sisi. Ma antum illa basharun mithluna. Wanaoambiwa nani? Wale walioleta risala.
Ambaye nyinyi binadamu kama sisi hamwezi kujidai kwamba mna mawasiliano na Mwenyezi Mungu, kwamba mna taarifa za siri, mna mambo mnayajua sisi hatuyajui. Nyinyi si binadamu kama sisi. Kwa hivyo waliwatuhumu kwamba hawa ni waongo, wanataka kujikweza tu na kuonesha kwamba wana mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo qalu ma antum illa basharun mithluna, wakasema kwamba nyie sio ila binadamu kama sisi. Wama anzala arrahmanu min shay'in, na huyo mwingi wa rehma hajashusha chochote. Baadhi ya ulama wanasema kwamba huwezi ukatuambia mwingi wa rehma hivi, wao wanakiri kwamba ni mwingi wa rehma. Sasa kama ni mwingi wa rehma, kwa nini atuadhibu? Hajashusha chochote. Huyo mwingi wa rehma hajashusha chochote. In antum illa takdhibun, hamkuwa nyie ila wenye kusema uongo, mnasema uongo. Sio kadhibun, takdhibun. Unapoona fi'lu mudhari wanasema inaashiria kwamba haya ni maneno yaliokuwa yakirudiwa mara kwa mara kuwaambia nyie mnasema uongo, nyie mnasema uongo. Sasa mufassiruna wanasema aya hii ina uhusiano na hii aya kwamba Mwenyezi Mungu alipowaambia hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun, kwa sababu wao walisema in antum illa takdhibun ma anzala ar-rahmanu min shay'in. Kwa hivyo Mungu akajibu hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun, ambao nyie mlisema wama anzala ar-rahmanu min shay'in in antum illa takdhibun. Mungu anasema la, hadha ma wa'ada ar-rahmanu. Kwa hivyo Rahmanu ameshusha chochote. Wa sadaqa al-mursalun in antum illa takdhibuna, la, hawasemi uongo. Kwa hivyo ilikuwa majibu ya yale maneno yao ya kule nyuma waliposema kwamba wama anzala ar-rahmanu min shay'in in antum illa takdhibun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba watajibiwa hayo maswali. Man ba'athana min marqadina hadha, majibu yatakuwa taban kutoka kwa malaika, hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun in kanat illa sayhatan wahidatan. Maana aya hii ni kwamba haitokuwa illa ukelele mmoja tu, sayhatan wahidatan, ukelele mmoja tu. Bila shaka malaika ndio atakayehusika, na pengine wengine wametaja ni yule Israfil ndiye atakayepiga hilo baragumu. Ukelele utakuwa ni mkubwa sana, na ukelele utasikika na binadamu wote na viumbe wote waliokuwepo katika uso wa dunia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema in kanat illa sayhatan wahidatan fa idhahum jami'un ladaina muhdharun, basi haitokuwa illa ukelele mmoja tu, tahamaki. Fa idhahum jami'un ladaina muhdharun, wote watakusanywa kwetu. Yani binadamu watakusanywa, muhdharun, si kwa khiari yao, watakuwa ni wenye kukusanywa kwetu. Anayewakusanya ni nani? Pengine malaika, wallahu alalim. Kwa hiyo wote watakusanywa. Kwenye aya nyingine za Qur'an utaona wajaa rabbuka wal malaku saffan saffan wajia yawma idhin. Kwa hivyo kumbe vitu vitakuwa vinaitwa, vinaletwa, vinapelekwa huku na kule, na jahannama italetwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ina maana kwamba kuna ambao wamewakilishwa kufanya kazi hizi. Mungu anatudokeza tu yale yatakayotokea, na tunarudia kusema kwamba hii ni neema na ni rahma kubwa ya Mungu kutahadharisha watu juu ya matokeo. Ina maana kwamba hataki sisi, kama mwalimu mzuri hapendi wanafunzi wake wafeli. Lakini ukiona mwalimu na ukienda vioni kuna utakuta walimu ambao nia yake ni kufelisha watu. Yaani yeye haoni maumivu watu wakifeli, na wote mmeingia katika vyuo mnaelewa. Lakini mwalimu mzuri ni yule anayetaka kila mwanafunzi afaulu. Taala Allahu anil amthali, Mwenyezi Mungu anataka watu wote wamwamini, lakini kwa khiari yao. Ikiwa ni kwa mabavu, Mungu atawafanya wote. Lau shaa Allah, lau shaa, lau kama Mungu atataka, la amana man fil ardi jami'an, wangeamini wote waliokuwa katika dunia hii, lakini Mungu kawapeni khiari na mtihani, kisha anawashawishi mfanye mema ili muingie peponi. Sasa Mwenyezi Mungu anatupa tahadhari hii kama rahma, ili tuweze kuchukua hatua zote za kutufanya tuwe tutastahiki pepo inshallah. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idhahum, tahamaki wao, jami'un ladaina muhdharun, wote watakusanywa kwetu, hakuna pa kukimbia taban. Wadhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi, na watatambua yaqini au waumini wanatambua yaqini. Wa dhanna bimaana al-yaqini, alla malja'a min Allah illa ilayhi, hakuna pa kukimbilia ila kwake, hakuna pa kwenda. Unadhani siku ya kiyama kuna kafiri tena? Hakuna kafiri siku ya kiyama, hakuna mkanushaji, wote ni waumini kwa sababu Mungu yupo na wanaona mazingira. Lakini imani haifai tena wakati ule, hakuna tena mtihani, mtihani umeshapita, umeshakwisha, sio? Kwa hivyo siku ya kiyama hakuna kafiri, hakuna mkanushaji, hakuna yeyote atakayekanusha kwamba hakuna Mungu au kwamba kuna Mungu, kwa sababu tayari mandhari yenyewe ni ya kiyama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema falyauma, hili bila shaka wataambiwa basi leo, la tudhlamu nafsun shay'an, hakuna nafsi yoyote itakayodhulumiwa chochote. Sawa sawa, umefanya mema hutodhulumiwa, utapewa mema yako. Umefanya maovu hutodhulumiwa, utapewa kwa kadri ulivyofanya. Kwa hivyo mu'min awe na imani kwamba hatodhulumiwa, lakini kafir na mkanushaji aingiwe na hofu kwamba yote aliyoyafanya atayaona. Hapa duniani unaweza ukawa umedhulumiwa, lakini unamwogopa hakimu. Hivi jamaa atakuwa amepewa rushwa, hivi jamaa ataona kweli hivi ninavyoona mimi, atatambua nilivyodhulumiwa, eh? Unaingia mashaka kwamba pengine pamoja na kuwa uko katika haki, hukumu ikawa tofauti. Mungu anahakikisha hapa kwamba hakuna dhulma, na hasa inapokuwa kwamba alhakimu huwa shahidu, kwamba huyu hakimu mwenyewe Allah naye ni shahidi wa yale uliyofanya. Pale ndiyo hofu inapungua zaidi kwa mtu mwema na inazidi zaidi kwa yule mwovu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema leo hakuna nafsi itakayodhulumiwa shay'an, chochote kile hautodhulumiwa. Bilaks unaongezewa kama Mungu alivyoahidi katika Qur'ani ikiwa umefanya jema. Kwa hivyo wa kullu, tumesoma kule nyuma, wa kullun wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdharun, tumesoma katika aya za nyuma, aya 32 sura hii ya Yasin, kwamba wote, kila mmoja, sote tutakusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tangu Adam mpaka binadamu wa mwisho atakaye zaliwa. Bal kwa mujibu wa Qur'an na kwa mujibu wa baadhi ya ulama, sio sisi tu, na wanyama watafufuliwa na mifugo mingine itafufuliwa, wa idhal wuhushu hushirat, kwamba hata wanyama watafufuliwa, sio binadamu tu. Wa idhal wuhushu hushirat. Na aya za Qur'ani zinaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu atauliza maswali, limanil mulkul al-yawm, ni nani mwenye ufalme leo? Wewe ulikuwa mfalme duniani, wewe uliishi maisha ya kifalme na mkeo, uliishi maisha ya kifalme mbele ya jamii yako, ulitangaza ufalme. Lakini Mungu kwanza atakanusha ufalme wa viumbe vingine vyote, limanil mulku al-yawm, kisha majibu yatakuwa lillahi alwahidil qahhar. Atakayejibu ni binadamu, atakayejibu ni viumbe wote, atakayejibu ni malaika, lakini ni majibu ambayo hayana shaka kwa yoyote yule. Kwa hiyo ni ithbatu thabit, Mungu anataka kulithibitisha jambo ambalo liko thabit kwa wote siku hiyo, kwa sababu mandhari iliyokuwepo si ya mtu kukanusha ufalme wa Mungu. Kwa hivyo anaitwa ni Maliki Yaumi Ad-Din, yeye ndiyo mwenye kumiliki siku ya malipo, ndiyo mtawala wa siku ya malipo. Hawa malaika wengine hawa wanakuwa ni makarani tu wa Mwenyezi Mungu katika lile jambo, na si makarani kwamba anawahitajia, la, ni wale ambao Mungu kaweka asbabu kwamba wafanye. Ukitaka kupelekwa peponi, kuna waongozaji wanakupeleka, we mlango wako ni huu, mlango wako ni huu, ni malaika. Wale wa motoni yusaquna ila nar, wanaburuzwa, Kwa sababu hakuna atakayeridhika kwenda kwa khiari yake. Kwa hivyo wanaburuzwa, wanakokotwa, lakini anayefanya nani? Ni Zabania. Ni malaika hasa waliowekwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kazi hiyo. Na ni siku inatisha kwa hakika. Mwenyezi Mungu atujalie kwenye husnul khatima insha Allah. Kwa sababu ukitizama ulimwengu wote kwa ujumla unaamini kwamba kuna mwisho. Yaani binadamu hawezi kuishi hivi, dunia hii isifikie mahala ikawe na mwisho. Na wanaamini kwamba kuna mwanzo. Sasa huu mwisho utakuwaje? Tutaishia katika nini? Kwa hiyo ni jambo la kutizama na ni uzinduzi wa Mwenyezi Mungu, anatuzindua ili tuweze kurejea kwake. Falyauma, basi leo, la tudhlamu nafsun shay'a, nafsi haitodhulumiwa chochote. Wala tujizauna illa ma kuntum, wala hamtolipwa illa yale ambayo mlikuwa mkiyafanya. Hamtolipwa illa yale ambayo mlikuwa mkiyafanya. Na yale mliokuwa mkiyafanya, wawajadu ma amilu hadhira, na watayakuta yale walioyafanya yamehudhuria, lakini ukweli ni kwamba muhdhara, yamehudhurishwa. Hadhira ni kana kwamba yenyewe yamekuja. Kwa hiyo makusudi ni kwamba yamehudhurishwa. Yatahudhurishwa vipi? Maanake utaona amali zako. Ndio baadhi ya ulama wakisema, madhali leo hii mtu anaweza kusajiliwa amali zake zikaonekana, kwa nini Mwenyezi Mungu ashindwe kukuletea amali zako ukaziona? Kwa hiyo sio swala la kwamba tarehe fulani mahala fulani ulifanya hivi, amali yako itaoneshwa. Pengine jana ilikuwa vigumu sana kuelewa haya, lakini leo hii watu walofanya amali zao miaka 100 iliyopita, leo hii unaweza ukaziona, sio? Zikaoneshwa ukaziona katika vyombo. Mungu atazionyesha vipi zile amali? Allahul alim. Ndio maana watu wakasema ya wailatana. Hili neno wailatana lina maana ya kuonyesha izara na aibu, kwamba mtu ataona aibu kusema kwamba hichi kitabu hakiachi dogo wala kubwa, ila kimelidhibiti, kwa sababu ni siku ya aibu. Kwa hiyo wailatana inamaanisha ile aibu ya kwamba hata yale niliyoyafanya mimi kwa siri yataibuliwa leo, yauma tubla as-sarair. Na ndugu zangu sote tumefanya mambo ya aibu ambayo hatupendi watu waone. Ndio maana mara nyingi sana katika dua Kumail tunasoma wa birahmatika akhfaitahu wa bifadlika satarta, kwamba Mwenyezi Mungu kwa rehma zako umeficha, na kwa fadhila zako umesitiri yasionekane. Kuna mtu pengine kamchokoza mke wa mtu, mwingine kachungulia nyumba ya watu, mwingine kafanya vituko vyake yeye mwenyewe, lakini ni siri yake yeye mwenyewe na Mungu, na atubie ili Mungu alifunike hilo, alifunike duniani na akhera. Lakini ile siku ya kiyama ni siku ya aibu, kwa sababu Mungu anakashifu na kufunua yote ya yule uliomuona ni shekhe mkubwa, muumini mkubwa, ukimwandama na kumfuata kisha ana vituko. Leo hii kuna hata simu zetu hizi ambazo zina vituko vingi. Umewezaje kujizuia wewe kutizama vituko? Yale mambo ambayo ukifungua simu ukiyaona ni ya ajabu. Mbali na kuwa utaulizwa juu ya umri wako uliotumia katika hiyo haramu, kwa sababu katika maswali ya kwanza kabisa kuulizwa binadamu, miongoni mwa hayo ni kuhusu hazina na rasilimali ya muda aliopewa. Hii rasilimali ulitumiaje? Sasa umekaa ni nusu saa, ni lisali moja, unatizama vituko kwenye simu, unatizama pornography kwenye simu, alafu hutaki watu wajue, pengine umefunga hata mlango, halafu linakashifiwa, linafunuliwa hilo siku ya Kiyama. Haya, wangapi wamezini na watu ambao ila yaumil qiyama haitojulikana mpaka siku ya Kiyama? Aliyeziniwa kafunika na aliyezini kafunika. Wangapi walobandikizia watu watoto? Subhanallah, akamlea mpaka akakua na pengine akarithi na pengine akagombania mirathi, akapeleka watu mahakamani, lakini yule mtoto siye.
Pengine mama anajua, lakini kimya. Haya, siku ya kiyama anaambia si mwanao, hakuwa mwanao. Haya, ni mke katoka nje ya nyumba, halijulikani hilo, unakuja kulijua siku ya kiyama. Kwa hivyo ni siku ambayo bwana mmoja akisema bwana hakuna kuchekana, si ya kila mtu atafunuliwa. La, ni siku ambayo kwa hakika kuna ambao ni wema hawakufanya haya, na pengine wewe umewafanyia, hakuna aibu. Aibu ni lazima, aibu ikiwa watu wote wameyafanya, lakini madhal kuna waliosalimika, waumini wengi safi, kwa nini usiwe katika aibu? Kwa hiyo ni siku ya aibu kubwa sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusitiri amali zetu, azifiche zile na tutubie kwa Mwenyezi Mungu. Na neno ghafuru, istaghfara yastaghfiru, katika maana yake ni satara, kwa maana anasitiri Mwenyezi Mungu yale makosa yako anayafunika, alafu tena wewe unaishi unakuwa safi kama vile hukufanya, lakini kama utatubia kisawasawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na taban lisiwe limetaalaq na haki ya mtu, yani limeambatana na haki ya mtu, kwa sababu ni dhulma wewe ukasamehewa wakati umemdhulumu mtu mwingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atataka ridhaa ya yule, na wewe kwa kuwa huwezi kumkabili, muombe hata Mwenyezi Mungu maghfira, amsamehe mtu yule, ili angalau uwe umemfanyia ihsani na wewe. Yani mtu ulomdhulumu muombe mara kwa mara kwa Mwenyezi Mungu mtu yule. Kisha katika dua nzuri mtu kabla hajalala, rabbi ighfirli waliman dhalamani, kwamba na wewe pia kuwa na moyo wa kuomba Mungu akusamehe na yule ambaye dhalamani, amenidhulumu. Sasa kila mmoja akiomba hivyo, ina maana tutasameheana. Mimi nikiwa ninaomba Mungu awasamehe wale ambao wamenidhulumu, Mungu atajalia na wale ambao mimi nimewadhulumu pia na wao wanisaidie. Kwa hivyo ukweli tunapoyazungumza mambo haya tuyazungumze kwa uzito namna hiyo, kwa sababu hatimaye tunakwenda kukabiliana na hali hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hivi, falyawma la tudhlamu nafsun shay'an, leo basi hakuna nafsi itakayodhulumiwa chochote, wala tujizauna, wala hamtolipwa. Mabni lil majhul, mlipaji ni Mwenyezi Mungu maalum, lakini wasimamizi wa mgao ule wa malipo ni malaika wa Mwenyezi Mungu, wamewakilishwa na Mwenyezi Mungu, wanamwakilisha Mwenyezi Mungu katika hilo. Illa ma kuntum ta'malun, illa yale ambayo mlokuwa mkiyafanya. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun, hakika watu wa peponi leo hii wako shughulini, wanastarehe, wanakula matunda. Kwa sababu fakihun maana yake wanastarehe, na kwa sababu matunda ni si kile chakula cha msingi anachokula binadamu, kwa hiyo imetumika fakihun. Na mtu ashakula chakula chake kashiba, anakula matunda. Siku hizi wengine wanasema unakula matunda kidogo kwanza unakula chakula, lakini chakula cha msingi kipo. Kwa hivyo wanastarehe. Kwa hivyo matunda ni kama starehe fulani, unakula hiki, unakula kile, unakula kile. Mwenyezi Mungu anatoa taswira ya maisha ambayo binadamu anayapenda. Lakini mara nyingi tumesema kwamba bado taswira ya kiyama hatutoweza kuiona mpaka tuingie. Naam, kuna watu ambao wamefikia marhalatul iman mpaka yuko katika haqqul yaqin, hum wal jannatu kaman qad raaha, kama vile yuko katika neema za peponi. Lakini ukweli, fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala aqli bashar. Kuna ndani ya pepo kule kuna mambo ambayo sisi hatujawahi kuyaona wala kuyasikia wala kupitikia vichwa vyetu, mawazo yetu. Lakini Mwenyezi Mungu anatupa mifano ya vitu ambavyo tunavipenda hapa duniani, tunavitamani hapa duniani. Unapenda meza ipendeze, lakini meza haiwezi kupendeza kama haina matunda. Ule mlo bila matunda. Sasa matunda utayatengeneza yawe ni juisi, utayatengeneza sijui yawe ni kama salad, utayatengeneza yawe vipi, lakini matunda ambayo dunia nzima watu wanapenda. Sasa fakihun, wanastarehe, imma kwa matunda au kwa asiyekuwa matunda. Lakini neno hili limetumika kwa sababu ya tabia ya matunda. Inna ashabal jannati, hakika watu wa peponi, alyawma, leo hii siku ya kiyama, au leo hii Hapo ni baada ya mahakama Mwenyezi Mungu kutimu. Fi shughulin fakihun, wako shughulini wanastarehe. Lakini wao tu peke yao la, hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun, wao na wake zao wako katika vivuli na katika viti vya kifahari wameegemea. Unachora taswira hii ya mtu ambaye yuko katika starehe, mke au wake, na amekaa katika kiti cha kifahari, lolote unalojua la starehe anastarehe nalo. Haya ni mandhari anayapenda kila binadamu, binadamu yoyote yule, na wengi wanakwenda mbio wayapate, apate nyumba yake, apate bustani, matunda yako pale, anaweza kukaa. Na siku hizi mpaka viti vya garden vimetengenezwa, na ni mandhari nzuri, binadamu anayapenda mandhari hayo. Mungu anakupa taswira hiyo ya siku ya Kiyama. Sasa hum wa azwajuhum, wao na wake zao. Makusudiwa hapa ni wake wake. Sasa wake hawa ni wake ambao walikuwa duniani wakastahiki na wao kuingia peponi, kwa hivyo akawa ni mke wako kule peponi vile vile, au hukuwa na mke lakini kule ukaenda ukampata mke ambaye kaandaliwa kwa ajili yako na Mwenyezi Mungu, lakini ni zauju. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi ananukuu kisa hapa kwamba wakati fulani akisoma aya za sampuli hii, mzee mmoja mtu mzima akaguna na kusema, du, mpaka huko atanifata. Yaani kusudia mke wake, balaa hii mpaka huko pia atakuja. Sasa mmoja mvipi anasema kwamba hii balaa tulioishi duniani na kule pia awe mke wangu, mambo gani haya eh? Itakuwaje pia? Lakini suala la msingi ni kwamba amefaa kuingia peponi, hajafaa? Kama alikuwa hafai huku duniani hatakuja kule, sio? Lakini kumbe anafaa kuingia peponi na wewe unafaa kuingia peponi, unaona dhiki gani kuwa ni mkeo? Ina maana wewe una tatizo. Tatizo sio la kwake, eh? Kwa sababu lau angekuwa na matatizo asingekuja peponi huyu. Lakini hata ukitizama katika Qur'an, kwa sababu wengine wamekuwa wakiuliza maswali mengi katika aya za mfano huu wa aya hii, kwamba mimi nimeoa mke nikamwacha, akaolewa na mwingine akamwacha, sasa atakuwa mke wa nani? Bila shaka yule wa mwisho ndio mwenye mke wake, sio? Hao wengine walipita, lakini mwisho akaishia kwa fulani, sio? Umemwacha, lakini mara nyingine ulikufa akawa mjane, ndio mke pekee. La msingi ni kwamba kila mmoja atapata mke. Ama kwamba unafikiria uchungu wa duniani huu na ghera na wivu utakuwa nayo kule, la, hakuna hilo. Hilo halipo. Sasa unapotaka kujihukumu kwa kanuni za kidunia ukadhani kule ukifikia kule utapatwa na uchungu sana kwamba aliyekuwa mkeo sasa ni mke wa fulani, na mimi nilikufa tu nikamwacha, tulikuwa na mapenzi baina yetu, sio? Mwenyezi Mungu anasema wanazana ma fi sudurihim min ghillin, na tutawaondoshea chuki yoyote iliyokuwa katika mioyo yao. Yani mtu anapokuwa katika pepo hana husda. Husda ni maradhi ya duniani, eh? Hana chuki, hana wivu. Hivi vyote Mungu anaviondosha, kwa sababu hivi Mungu aliviweka duniani kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mtihani, ili akutahini. Sasa ushavuka wewe, kwa nini uendelee wewe kung'ang'ania tu kujibu maswali na majibu yashatokea na tayari tushaingia katika ulimwengu mwingine? Sasa hapata kuwa na husda kiasi cha kuanza kufikiria wewe kwamba utafufuliwa na mke gani wewe. Nadhani tumeelewana katika hilo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hum wa azwajuhum, wao na wake zao na wenzi wao, alal araik, watakuwa katika viti vya kifahari. Vikoje? Wallahu alalim. Muttakiuna, wameelemea, wameegemea kwa namna yoyote ile mtu anaoweza kustarehe. Kule kuna mambo mengi ya kustarehe na kila mmoja ana daraja yake. Hata pombe Qur'ani inasema ipo, lakini itakuwa ni pombe kama hii ya kwetu ya duniani, pengine chachu, pengine harufu mbaya, eh? Pengine hata yule mnywaji mwenyewe anakunja uso kabla hajanywa. Lakini Mungu kasema itakuwepo, lakini haitokuwa kama pombe hii ya dunia. Lakini madhal kuna wanaoitaka watapewa ya akhera. Watu watakuwa wanatembeleana ahlan wa sahla. Riwaya zinaonyesha watu watatembeleana, lakini darajati zinatofautiana. Si kila mmoja atapewa sawa na mwingine. Kwa hivyo Mungu anasema Inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun, hakika watu wa peponi leo hii siku ya Kiyama, fi shughulin, wako shughulini, fakihuna, wanastarehe. Hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun, wao na wake zao katika vivuli. Sasa hapa kuna mjadala kwamba je, kuna jua huko? Sheikh Makarim Shirazi anasema dhahir kuna jua. Jua lipi? Allahu a'lam. Sababu tunazungumza kivuli, watakuwa katika vivuli. Sasa kama watakuwa katika vivuli, ina maana kwamba basi kutakuwa na jua. Inawezekana pakawa na jua, lakini lisio ni jua hili ambalo tumelizoea sisi, kwa sababu tumesoma aya ya Qur'ani mara kwa mara, yawma nubaddilu tubaddalu al-ard ghayra al-ardi was-samawat. Yawma tubaddalu al-ard, siku ambayo ardhi, sayari yetu hii itabadilishwa isiyokuwa ardhi hii, na mbingu pia zitabadilishwa. Sasa inawezekana ni mwangaza mwingine, ni joto jingine, wallahu alalim. Lakini nimependa sana maneno ya Sheikh Sha'rawi hapa aliposema kwamba hii ina maana kwamba hakuna jua, kwa hivyo watakuwa katika kivuli tu. Kusema kuwa watakuwa katika kivuli haina maana kuna jua. Si kama tumeelewana. Yani fi dhilalin ala al-araiki muttakiun, wako katika kivuli tu, hakuna jua, wao wako kivulini. Lakini pia kuna hadithi ya katika Sahihi Muslim ya Abu Huraira, lakini content yake, maudhui yake mazuri. Hadithi na ziko nyingi zinazoashiria kwamba siku ya Kiyama ni siku ambayo la dhilla illa dhillu, hakuna kivuli ila kivuli chake Mwenyezi Mungu. Sasa itakuwa ni jua hili limeletwa karibu mpaka likakaribia utosini, au ni jua jingine. Sisi tunafahamu kwamba hii ni nyota tu kama nyota nyingine. Mungu anaweza kuleta jua hili au lingine lolote lile, wallahu alalim. Sio mambo ya kutafuta sana. Lakini kutokana na maudhui ya hadithi hii nimependa niisome, kwa hakika inatupa darsa ya kiroho. Hadithi hii inasema hivi: sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu saba Mwenyezi Mungu atawafunika kwa kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake. Anasema kwanza ni al-imamul adil, ni imamu mwadilifu au kiongozi mwadilifu. Kwa sababu unapokuwa dhalimu unaathiri watu wengi sana. Pengine mimi na wewe tukifanya dhulma tutaathiri mmoja, watu wawili, watatu, Lakini wewe ni kiongozi wa umma, kiongozi wa nchi, kiongozi wa kimataifa, alafu ukafanya dhulma, athari zake zitakuwa ni kubwa zaidi, Kwa hiyo al-imamu al-adil, imamu mwadilifu, kiongozi mwadilifu. Wa shabun nashaa fi ibadatillah, na kijana ambaye damu yake inachemka barobaro, lakini akakulia katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa ujana ndio wakati ambao mtu huenda mbio mpaka akivuka marhala yale akili inatulia. Vijana sisi wanasema hajatulia bado. Wakati ule waka ni wachache sana wanakuwa wametulia. Kijana wa kiume na kijana wa kike. Sasa umkute amefikia miaka 20, 21, 22 katika jamii yetu, hajui mtoto wa kike, hajawahi kuzini, ni wachache sana. Sasa katika hali kama hiyo, hii tabia ya kwamba kijana ni moto, hasa katika mambo hayo ya kijinsia, hadithi inasema washabun nashaa fi ibadati, na kijana ambaye amekulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, na mtu ambaye moyo wake umeandamana na misikiti, anapenda kwenda msikitini, anakwenda kufanya ibada. Sio yule anayekaa saa zote tu msikitini hafanyi kazi, la. Yule ambaye msikiti ni makazi yake, yani ni mtu ambaye yeye akimaliza kazi zake kituo chake ni msikitini, pengine anangojea hata muda wa sala. Taraddud yake msikitini ni kubwa, kwa sababu kila mtu kuna mwingine anapenda kwenda katika barza za kahawa, mwingine anapenda kwenye barza sijui za dumna, sijui barza, lakini huyu anapenda barza za msikitini, anapenda kwenda kwenye ibada msikitini kwa muda wake wa ziada, kwa sababu Mwenyezi Mungu naye ana haki zake. Kuna haki ya Mungu, kuna haki ya nafsi yako, kuna haki ya familia yako.
Haki ya nafsi yako ni kupumzika, lakini haki ya Mungu ni kumpa Mungu muda kufanya ibada, kuzungumza na Mungu. Lakini vile vile warajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, na watu wawili marafiki wamekusanyika, wamekutana, wamekuwa karibu. Ni rafiki yako, uko naye karibu, kinachowaunganisha nini? Mwenyezi Mungu. Yani yale mambo ya Mungu ndio yanayofanya mkutane mwe karibu zaidi. Si kuna watu wamekutana marafiki kwa sababu ya mpira, mpira umewaunganisha. Kuna wengine sijui jambo, sijui disco imewaunganisha, wengine sijui muziki umeunganisha, eh? Kwa hiyo watu wanaunganishwa na mambo mbalimbali. Mwingine kaunganishwa na rafiki yake, kutana shuleni, chuoni, wakasoma pamoja, wakakutana, wakapendana, kuna mambo yanaunganisha, sio? Sasa pawepo na watu wawili, urafiki wao umejengeka juu ya Mwenyezi Mungu, yale mambo ya Mungu Mungu, ya swala, ya nini, ya kufanya jambo fulani la Mwenyezi Mungu, ndio yalofanya wawe karibu. Wanakusanyika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanaachana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ajili ya maasi, sio kwa ajili ya maasi. Hawa pia watafunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu. Wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin, na mtu ambaye aliitwa na mwanamke mwenye cheo na mwenye uzuri. Sio cheo tu, si kwamba ana jina tu, lakini pia mzuri. Sasa hivi vijana wanatafuta hata kama hana uzuri, mradi tu ana cheo, ana jina tu, eh? Oh, dunia sasa hivi. Na yule msanii hata kama hana uzuri watamuendea mbio tu. Kisa nini? Msanii ana jina. Uzuri tena utizamwe pale, tazama maslahi. Sasa daatuhu, huyu mwanamke kamshawishi kwa namna yoyote ile. Mwanamke dhatu mansabin wa jamali, ana cheo lakini ana uzuri. Faqal, akasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, kama kisa cha Nabii Yusuf. Na niseme zaidi ya hilo, kuna mengine pia ambayo yanatukumba katika historia yetu sisi, katika maisha yetu ya kila siku. Mwingine ni mwanamke, mke wa mtu, una nafasi ya kusema la. Yani mke wa mtu, wewe milango kwa kukunjulia kila, una nafasi ya kusema hapana. Kuna njia nyingi sana za kukurahisisha wewe kusema hapana. Kama umeoa, fikiria mkeo. Nafikiria lau kama mtu akimuita mkeo, unapata maumivu kiasi gani? Lile linaweza likakufanya uone hapana. Kwa sababu ukweli, kwa kadri ambavyo unahisi vibaya lau mtu akimchokoza mkeo, ndio kadri hiyo yule unayemfanyia anahisi. Allahu alalim. Lakini baadhi ya aya za Qur'an zinaonyesha kwamba kama tadinu tudanu, vile unavyofanya ndivyo unavyofanyiwa. Maanake vile utakavyomfanyia mtu ndio kadri hiyo utakavyofanyiwa. Sasa kama hutaki kufanyiwa maovu, wewe usiwafanyie watu maovu. Kwa hivyo namna ya kujilinda wewe na kumlinda mkeo, usizini na wake za watu. Namna ya kujilinda wewe na kulinda binti zako, usizini na binti za watu. Sababu hilo hulipendi, basi usiwafanyie wengine. Nadhani hapo imeeleweka. Lakini tuko katika ulimwengu ambapo mtu anaweza kuzini hata na binti yake, acha wa mtu. Tuna visa ambavyo vinatokea katika jamii ya binadamu. Mtu anazini na binti yake. Sasa hadithi inasema huyu bwana atasema inni akhafu Allah, yani hakuacha lile ila kwa sababu tu anamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumo katika ulimwengu ambao hongo na rushwa za kijinsia ni nyingi sana. Kwamba mmekwenda we kijana kuomba kazi na binti mrembo, atapewa nani? Kwa hiyo mwanaume alipokuwa dhaifu anaona kwamba kumpa huyu atapata cha ziada. Lakini ubaya ni pale mwanamke anapoonesha kwamba na yeye ana cha ziada kwa mwanaume, anamuonyesha ushawishi wa kwamba apewe yeye kwa sababu yeye ni mwanamke, ana cha ziada anachoweza kumfanyia yule mwanaume. Sasa ifikie mahala mtu aache jambo kwa sababu anamuogopa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, ile starehe ya muda mfupi sana ambayo mara nyingi sana shetani akishakupiga mweleka anakuambia maasalama. Na hata walioanza starehe hakuna aliyewahi kumaliza, eh? Hakuna alifanya starehe mpaka akamaliza. Hakuna vitu vinavotia umaskini duniani kama starehe. Hata ukawa bilionea kiasi gani, hakuna kitu ghali kama starehe. Watu wengi wamekufa kwa sababu ya starehe.
Starehe nyingine madawa kulevya tu, anataka akikaa kama vile anabembea tu saa zote, anaona raha, anakwenda anakuwa maskini. Wasanii wangapi duniani wameingia umaskini kwa sababu ya starehe? Sitaki hata kutaja majina, nyinyi mnafahamu. Zile starehe ima za wanawake, ima za madawa kulevya, klabu, disco, mambo hayo, mpaka amekuwa maskini. Huwezi kuamini kwamba yule aliyekuwa milionea starehe zimemfanya awe maskini. Kwa starehe ni kitu ghali sana, kinaweza kumwangusha yoyote yule. Kuweka mipaka kuna kufanya uone tamu ya starehe, yani ukajifungia wewe ila zile starehe ulizofunguliwa, utapata tamu ya starehe. Ama unataka kubadilisha mwanamke, hautomaliza kamwe. Kila ukifanya utaona kwamba unahitajia zaidi, bali starehe moja itakuongeza spidi kutafuta nyingine, ukidhani kwamba utakamilisha, lakini huwezi kukamilisha. Yani sawa sana mtu kujizuia kufunga, kila unapokuja katika chakula unaona raha yake, sio? Unaona ladha yake. Lakini unapokuwa unakula kila saa huoni tamu ya chakula, kwa sababu dakika 5 zilizopita umekula, dakika 2 umekula. Lakini anayefunga katika hadithi inasema moja katika furaha zake ni wakati wa kufutari. Jifunge wewe na yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu, ufungue yale ambayo yamehalalisha, utaona hiyo saumu katika maisha yako itakuwa na raha na wewe. Kwa hivyo, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, na mtu ambaye ametoa sadaka, fa akhfaha, akaificha. Sio ile sadaka za kisiasa, anajua baina ya yeye na yule alompa tu, na mara nyingine hataki hata yule aliyempa ajue kwamba yeye ndio katoa, yani hana riya kujionesha. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha, na mtu ambaye ametoa sadaka akaificha, hatta la ta'lama yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu, kiasi kwamba mkono wake wa kulia haujui kile ambacho mkono wa kushoto umekitoa. Hii haina maana kwamba, hii ina maana ya usiri zaidi tu, yani kaficha kiasi kwamba yeye mwenyewe pia hafahamu alichokitoa, haiwezekani. Lakini ni mubalagha wa kule kuficha. Ni sadaka msikitini umetoa, umeficha kwenye kapu ukaweka, haijulikani umetoa ngapi. La, tuko katika maulidi ya Bwana Mtume, tuko katika kuwasifia Ahlul Bait, mtu anataka kumhamasisha mtu, anafurahi, ahlan wa sahla. Katika furaha hizi na shamra shamra za kumtunza mtu, ahlan wa sahla. Kuna wakati in tubdu sadaqati au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, eh? Mkificha sadaka, mkizidhihirisha, Mungu atakulipeni, kwa maana kwamba kuna jazaa. Kuna wakati kuzitoa kwa dhahiri ni muhimu, hasa unapotaka kuhamasisha wengine watoe. Umeelewana? Yaani unapotoa kwa dhahiri ili wengine na wao watoe, lengo na nia si kwamba unaonyesha ulichokitoa, lakini unataka na wale waliokuwepo pale na wao wahamasike. Bwana, mimi ni mudiri, nimetoa milioni 1. Haya, we naibul mudiri utatoa ngapi? Ili na yeye atoe nyingi. Haya, wewe unaifuata utatoa, mimi ni rais, nimetoa milioni 50. Haya, wewe waziri mkuu, wewe makamu wa rais. Kuhamasisha ili watu watoe, haina mushkili. Na tumesema wakati fulani kwamba unaweza hata wewe ukawa unasoma Qur'ani kwa sauti nyumbani, ili watoto wajue hiyo tabia kwamba mzee anasoma Qur'ani. Sasa ni tabia na sisi tunasoma Qur'ani. Qiyamul layl, wakiamka wanakuona umesimama usiku na unaswali, ni funzo. Ukilifanya lile makusudi ili waone, sio tu kwamba inafaa, bali ni thawabu katika kudhihirisha, kwa sababu lengo lako ni kuwaelimisha wao waone umuhimu wa hili na kwamba ni sehemu ya maisha mtu kuamka usiku akasali. Nadhani tumeelewana katika hilo. Kwa hivyo tumalize darasa yetu kwa hadithi hii, wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat ainahu, na wa mwisho ni yule mtu ambaye yuko katika faragha akamtaja Mwenyezi Mungu, macho yake yakabubujika machozi. Hakuna mtu, wewe mwenyewe umekaa ukasoma Qur'ani au ukamkumbuka Mungu katika jambo au ukatubia kwa Mwenyezi Mungu, macho yakatoa machozi. Hili si jambo dogo, sio mbele ya watu peke yako. Na ndugu zangu, hakuna tiba vile vile ya nafsi kama kulia. Utajikuta kuna vitu una release, kuna vitu fulani unajisikia raha. Yaani Mwenyezi Mungu kaficha moja katika neema zake mtu anapolia kwa ajili yake. Kwa hivyo mtu awe na tabia angalau ya faragha. Wale watu wa tasawuf wanasema lazima pawepo na muda fulani Faragha wewe na Mungu, unatulia, hakuna mtu, unanyamaza kimya, unazungumza na Mungu mpaka unamaliza, wewe na yeye tu. Sawa sawa, machozi yatatokwa na yatakutoka au yasikutoke, lakini ile faragha tu ni muhimu sana, inakuza imani ya mtu, inakuza imani ya mtu. Kwa hivyo inshallah darasa yetu ya leo tutakomea hapa. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.